Hapa za ushoga. Sasa nataka nirudi kwenye hoja hii vizuri. Mheshimiwa Spika, nataka nionyeshe wabunge na Watanzania kwamba tunalo shida, tuna tatizo ya kitaifa. Habari ya ushoga, usagaji, ubahasha na ulawiti ni kubwa. Jambo hili limeingizwa kwenye Twitter X kwamba kutakuwa na maudhui ya ushoga na ngono. Nampongeza mwenyekiti wa vijana kawaida, ametoa kauli, lakini sijaona kauli ya serikali. Tunajua kuna vitu vingi kwenye Twitter, lakini vizuri kama serikali, kama taifa tukubaliane mambo gani tuonyeshe, mambo gani tusionyeshe. Haya mambo yametolewa, yanaendelea na hakuna tamko. Lakini nataka nikuonyeshe Mheshimiwa Naibu Spika, tarehe 31 mwezi wa 5 kuna meneja yule wa Ramada ambaye alionekana kwamba ameteuliwa kuwa rais wa mashoga hapa Tanzania. Alifanyiwa sherehe, alafu tunaambiwa kwamba amekimbia. Hivi amepita katika mpaka upi? Hakuwa na pasipoti. Wakati anafanya sherehe hakuna viongozi wa serikali katika eneo hilo. Huu ni usanii. Wizara ya Mambo ya Ndani iko wapi katika jambo hili? Yaani mtu ameteuliwa rais wa mashoga. Yaani nchi hii tuna rais wa nchi, alafu tuna rais wa mashoga. Shambu unasi. Haiwezekani. Haya ni mambo ambayo hayafurahishi Mheshimiwa Naibu Spika. Lazima yafanyiwe kazi. Lakini nawaambia waheshimiwa wabunge, hiyo haitoshi. Yako mambo ya kihuni mengi. Huyu Athumani Kapuya kampuni ambayo tarehe 3 mwezi wa 6 ilikamatwa kule, nimpongeze Mheshimiwa Rais Paulo Chacha. Hiyo ndio tabia ya Wakuria bwana. Kwamba ulikuwa na msimamo. Ameshughulika na wale watu, lakini maswali yafuatayo yajibiwe. Ile kampuni makao makuu ni Dar es Salaam. Dar es Salaam wanasema nini? Alikuwa na vitabu kule kwenye eneo lile zaidi ya 8,000. Vitabu vile vina maudhui ya ngono na ushoga, lakini vimeteketezwa. Sasa mpaka leo hivyo vingine waziri wa elimu anasema.
Asante Mheshimiwa Waitara, asante. Kengele ya pili. Mheshimiwa Waitara, unachukua nafasi za watu wengine, unachukua muda wa wabunge wengine, muda wako unga mkono, mengine andika kwa waziri.
Asante Naibu Spika.
Mheshimiwa Protas, jiandae. Mheshimiwa Mtuturu, jiandae. Mheshimiwa Latifa Juakali, jiandae. Mheshimiwa Kabati, jiandae. Mheshimiwa Kigwangalla.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi kuwa miongoni mwa wachangiaji kwenye bajeti kuu ya serikali. Kwanza nianze kuipongeza serikali kwa namna tangu 2020, 21, 22, 23 na 24 leo tupo, imekuwa ikileta bajeti za serikali zenye mikakati madhubuti kwa nia ya kuletea maendeleo wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na mambo mengine, leo tunapitisha bajeti ambayo itakwenda kutibu wananchi ambao tuliwaahidi kuwaletea maendeleo mbalimbali katika maeneo yetu. Lakini mimi nimwombe Mheshimiwa Waziri, katika bajeti hii ninaamini tunakwenda mwishoni wa miaka mitano mwa serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kuna mambo ambayo niliongelea kwenye wizara za kisekta, lakini sasa niongelee kwenye swala hili kwenye wizara ya fedha ambayo yenye jukumu la kuleta fedha ili zikalete maendeleo kwa wananchi wetu. Jambo la kwanza ambalo nataka nisisitize, Mheshimiwa Waziri, tuna mradi mkubwa wa SGR ambao umepita katika jimbo langu la Igalula. Mheshimiwa Waziri, kule watu umekwisha wawekea X kwenye nyumba, mmefukua makaburi yao hasa wakata ya Igalula, Goweko na maeneo mengine, hamjawalipa fedha zao. Sasa nini kuombe kwenye bajeti hii, tukimaliza hii kesho, kuanzia tarehe 1 anza kuwalipa watu kwanza mliofukua makaburi yao, ili sasa ule uchungu mliowarudishia waweze kuona serikali yao imewajali. Jambo la pili, nina mradi wa Ziwa Victoria katika maeneo ya Kigwa, Goweko, Igalula na Nsololo. Mradi huu una changamoto nyingi, lakini